Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. ويغسل الإناء من ولوغ الكلب والخنزير. Ndipo ba anasema wayughsalu al-ina'u, kitaoshwa chombo au huoshwa chombo, min wulughi al-kalbi wal khinziri, kutokana na kuramba kwa mbwa na nguruwe. Wulugh ni mbwa kunywa maji kwa ncha ya ulimi wake, ndio walagha. Unafahamu? Walagha na inakuja kwa mizani ya walagha yalaghu, ama qataa yaqta'u, na pia walagha yalighu, kama waada yaidu, na pia waligha yalaghu, kama shariba yashrabu, pia nasoma hivyo. Basi wayughsalu, na huoshwa alinau chombo, min wulughi alkalbi walkhinziri, tokana na kurambwa kwa sababu ya kunywa maji mbwa na nguruwe. Sab'a maratin, mara saba. Ihdahunna, moja katika hizo saba, biturabi, kwa mchanga, atahur, wenye kutoharisha. Mchanga tahur, wenye kutoharisha. Hichi kifungu katika vifungu muhimu sana kujua. Hii najisi nzito mughalladha. Najisi ziko katika vigawanyo vitatu: mughalladha, najisi nzito ya mbwa na nguruwe, na mukhaffafa ni najisi ambayo nyepesi, ambayo ile ya mtoto mdogo wa kiume asiyetimia miaka miwili na akawa hakula chakula, nimezungumza, na ya mutawasita ya kati na kati, baki ya najisi zote zilizobakia ndio kati na kati tupo. Sasa huu mlango huu wa kuondosha najisi huu ni mlango muhimu kwa kweli, kila mtu ausikilize vizuri sana. Wayughsalu, na huoshwa, min sairin najasati, baki ya najisi zilizobakia, maratan wahidatan, mara moja, tati alaihi, ambayo itapita mara moja hiyo juu ya kile kitu kilichonajisika. Ikiwa ni nguo tayosha tu mara moja hivi, maji yapita, kwa ni nguo pahala chini, pitisha pale maji. Wathalathu afdal, na mara tatu ni bora. Tayib, wa yughsalu al-ina'u, na huoshwa chombo, min sairi ay baqi najasati, ala wa yughsalu al-ina'u, huoshwa chombo, min wulughi al-kalbi wal khinziri, kutokana na kurambwa kwa ulimi, kwa sababu anakunywa yule mbwa kwa ncha ya ulimi yake anaramba ile maji, basi huoshwa kutokana na kurambwa kwa mbwa, chombo kama hicho, wal khinziri, na nguruwe, sab'a maratin, mara saba, bima'in tahurin, kwa maji yalikuwa yenye kutoharisha, maji tahara yenye kutoharisha, tahur yani ma'un tahiru li nafsihi, alafu yutahiru, yanatahirisha pia, tahirun mutahhir, ya kutahara kisha nataharisha. Ihdahunna, moja katika hizo mara saba, mashubatan, iwe yenye kusuhubiana, biturabi, na mchanga, atahuri, wenye kutoharisha. Ya umul mahalla almutanajjisa, maji kama hayo pamoja na mchanga kama huo itakuwa inaenea kule kwenye sehemu ambayo mahali ilipalipo najisika. Na pahala hapa pameingia najisi ya mbwa au nguruwe, tuseme choo kidogo au choo kikubwa, au damu ya uke yule mbwa, nafahamu, au mate yake. Kwanza hizi mara saba hazihesabiwi mpaka ile najisi iondoke, aini ile. Sema aini tushafahamu nyuma kule, ima rih, ima laun, ima nini tamu, vitu vitatu hivi vikiondoka, josho ndio inahesabika mara moja. Sasa umeosha, kisha baada hapo tena tutaosha mara pili, ya tatu, mpaka itimie saba. Sasa moja katika hizo saba iwe na mchanga, na ile kwa bora afdal isiwe josho la mwisho, hilo lenye kuchanganywa na mchanga.
Sio katika josho la mwisho. Tupo jamaa? Naam. Nasema ihdahunna, moja katika majosho saba, mashubatan biturabi, mashubatan biturabi, iwe imesuhubiana na mchanga atahuri, mchanga wenyewe wenye kutoharisha, usiwe mchanga nao umetumiwa katika kuondosha najisi, usiwe mustambal umetumiwa katika kutayamamia, sawa eh? Usiwe umetumiwa kwa chochote. Ya ummu almahalla almutanajisa, maji na mchanga uliosuhubiana pamoja iwe inaenea pale pahala palipo najisika. Fa in kana almutanajisu bima dhukira fi ma'in jarin, ikiwa hicho kilichonajisika bima dhukira, kwa hayo yaliyotajwa, fi ma'in jarin, makiwa najisika kutokana na hayo yaliyotajwa, makiwa kurambwa na mbwa na nguruwe, ufahamu eh? Sawa, imerambwa na mbwa na nguruwe ndio bima dhukira, sawa eh? Walioshika sherehe wajue nini alafu ikiwa inapita fi ma'in jarin, maji yenye kupita, kadirin, maji yenye vundu, yani maji yametibuka. Maji haya utakuta hako safi pamoja na udongo. Yale maji yanapita kwenye mto, yanapita kwenye chemchemi, yanapita na safari zake, lakini ukitazama yale maji yamechanganyika na dongo, sawa eh? Na mchanga manake. Ndio anazungumza fa in kana almutanajisu, ikiwa kilichonajisika bima dhukira, kwa hiyo hali iliyotajwa nyuma kwamba imenajisika kutokana na mbwa na nguruwe, fi ma'in jarin, inapita katika maji ambayo yenye kupita, kadirin, maji ambayo yenye iliyotibuka yenye vundu, kafaa mururu sab'i jarayatin alayhi bila ta'firin, inatosheleza kupitisha kafaa imetosha, mururun kupita, sab'i jarayatin kupita katika mapito saba, alayhi juu ya kile kitu kilichonajisika, bila ta'firin, yani bila tamzijin, ndio nilipokea tafsiri na humu ndani katika, yani bila tatribin, bila kutia mchanga, kwa sababu yale maji yashatibuka yenyewe na mchanga au udongo. Tuko yale maji yenyewe yanapita katika njia yake, maji ni tahuru, maji ya mto, lakini yametibuka kama kawaida maji kwenye mito unakuta yamegeuka kama rangi. Sasa ikiwa maji yako katika hali kama hiyo, je, na hapa hii najisi iliyotajwa ni ya mbwa na nguruwe, panahitaji majosho saba. Moja ndani ya majosho saba imechanganywa na mchanga atahur, na haya maji hapa tunaosema unapita yametibuka, kadirun, yanavunda, yametibuka, sawa eh? Nini hukumu yake? Sheikh anasema kafa mururu sab'i jarayati, imetosha kupita ile mafahamu mapito saba, alehi juu yale kile kitu kilichonajisika. Maji yanapita hivi, wewe umekiweka pap mara moja, unaweza toka ukatoe kabisa tena, yanapita tena mara pili, ukatoa ukitoa tena maji sana yanapita huko, wewe unakiingiza na kukitoa mara tatu mpaka mara saba. Ile moja iliyokuwa na mchanga vipi? Inatosha kwa sababu ya maji toka mwanzo ishatibuka, na kilichotibua ni ule mchanga uliokuwa chini yake. Tuko pamoja jamani? Tayeb. Bila ta'firi, yani bila tamziji, bila kuchanganya na mchanga, au kwa lugha nyingine bila tatribin, bila kutia mchanga. Tafsiri pokea bila ta'firi, bila tamzijin, okay? Kuchanganya na mchanga eh? Mazaja yumazij, tamzija kuchanganya, tamziji pia humu ndani kasema bila tatribin kwenye hashia Bajuri, sawa. Alafu kasema wa idha lam tazul ainu najasati alkulliya illa bi sitti ghasalatin. Sasa hiyo ibara nyingine muhimu tusikilize. Wa idha lam tazal, najisi ikiwa haikuondoka eh? Lam tazul eh? Lam tazul sio lam tazal, zala yazulu. Wa idha lam tazul, ile najisi ikiwa haijaondoka. Wa idha lam tazul ainu najasa, ikiwa haikuondoka ile aina ya najisi alkulliya alkalbia, sawa, anajasati alkalbia ni najisi ya mbwa ile. Illa wa idha anasema wa idha lam tazul, na ikitoondoka ainu najasati, aini ya najisi alkalbia ya mbwa, illa bi sitti ghasalati mathalan, isipokuwa kwa majosho saba. Kwa mfano, husibat kulluha ghaslatan wahidatan, yote inahesabiwa kama ni josho moja, kama ilivyotanguliza mwanzo. Hii najisi ya mbwa ya ainia ipo pale, damu au choo kikubwa au choo kidogo, au ipo ile denda mate ya ule mbwa, ndio aini yenyewe. Haikuondoka ilipoondoshwa kile choo au ile damu au ile nini, mpaka imepita majosho sita.
Ndio imeondoka ile aini najasa ile, sawa eh? Nini hukumu yake? Anasema husibat kulluha ghaslatan wahidatan, yote ile majosho sita inahesabika ndio josho moja, kwa sababu aini ile ya najisi ndio imeondoka. Tupo jamani? Tayib. Sasa maneno mengine kuja muhimu kweli kweli haya. Kwa hivyo ilipokuwa ile majosho sita aini ya najisi ya kuondoka ya mbwa au nguruwe mpaka kwa majosho sita imehesabika moja. Sasa utaleta la pili, la tatu, la nne mpaka la saba. Na kabla ya mwisho uzuri sunna iwe umechanganya na mchanga, josho lililokuwa sio la mwisho uwe umechanganya na mchanga ndio uondoshe, na pamoja na kusugua ile sehemu pale. Kisha haya sawa eh? Wal ardhu turabia, na ardhi iliyokuwa ya mchanga, pamenajisika kwenye ardhi ya mchanga, sio kwenye sakafu umepigwa simenti. Unauma wako mchanga uwani huko kakojoa au kenda haja ule mbwa. Sasa unataka kutoharisha pale kwenye mchanga pale, ardhi chini pamenajisika, sawa? Ndio hiyo anasema wal ardhu turabia, na ardhi iliyo kwenye mchanga, sio kwamba pamepigwa simenti pale, sawa eh? Au sio kama kuna mawe sasa, mawe menini nini hukumu yake? La yajibu turabu, ardhi ya mchanga sasa hivi pale, la yajibu turabu fiha ala al-aswahi, si wajibu kupitisha mchanga pale ala al-aswahi, kwa kauli ile kwa aswahi. Sasa hii najisi hii nzito hii almughalladha ya mbwa na nguruwe, unaweza kuwa unaanza tu kuosha tu, mara zikakurukia zile tatuko zile cheche zile. Tusikilize uzuri kweli kweli, muhimu. Imekurukia papo, unaosha ile choo cha mbwa au cha nguruwe au damu yake na aini pale. Wakati unaosha mara kwanza haijaondoka ile najisi ile, imekurukia wewe kwenye mwili wako, kwenye nguo yako. Kama ilipokuwa pale utaosha mara saba na ile aini haikutoka pale, na hapa paliporukia ni lazima na wewe ufanye mara saba. Nisikilizeni vizuri sana. Mkasa huu unaweza kumpata mtu. Unaondosha najisi nzito. Ulipoosha pap ile kumimina, mara maji yamegonga pale pap, imekurukia kwenye nguo. Hujaiondosha ile najisi, aini najisi ipo pale. Sawa? Hukumu yake nini? Hichi kilichoruka hapa kukurukia wewe kwenye nguo au mwili wako, itabidi kama pale panahitajiwa kuoshwa mara saba na hapa panahitajika kuoshwa mara saba. Hiyo kwanza hiyo. Tumefahamiana? Umeshaosha pale pahala, aini najasa imeondoka. Sasa upo katika yale majosho saba, la kwanza, la pili, la tatu. Nisikilizeni tena pia uzuri. Ushaosha mara tatu kile kitu kilichobakia, majosho haya manne. Katika lile josho la tatu lile imekurukia wewe huku. Nini hukumu yake? Wewe itakuwa hapa pale bado majosho manne, sio? Na hapa kwako pia bado majosho manne. Utosha mara nne hapa. Hapa pale kwa bado mara nne, hapa utosha mara nne. Umeosha mara nne pale, bado mara tatu, na imekurukia hapa, na hapa itakuwa bado mara tatu. Sijui umenielewa? Tazama alafu ya hasha. Muhimu sana hii. Ndio anasema na ikiwa imerukia kama tulivyosema hii ardhi turabia, ikiwa umeosha hapa mara imerukia kwenye mchanga, sehemu nyingine ya mchanga, au sio? Haihitaji kutumia mchanga ile sehemu nyingine, na inaweza katokea hivyo, unaosha mara imegonga maji pale, imerukia upande wa pili, imenajisika pale. Vipi hukumu yake? Utapitisha tu mara saba bila tatribu, bila kutumia mchanga, bila tamziji. Sawa, kwa sababu pale pia pana mchanga, lakini pamenajisika kutokana na maji yameangukia hapa yakarukia upande wa pili. Sawa eh? Wa kaulu anasema aya allati fiha turab Walau min hububi rihi, japo kwa kupeperuka kuvumiwa na upepo. Wa in kana mutanajisan ala almu'tamad, maana haidhuru, yani hutumia mchanga kwa sababu ardhi yenyewe ni ya mchanga. Alafu akasema qalu wala yajibu turabu fiha, ay li'annahu la maana litatribi aturab, hakuna maana hii ardhi yenyewe ina mchanga, kisha utumie mchanga kitu gani? Fahadha mustathna min wujubi tatrib, hii imevuliwa kutokana na kule wajibu wa kutumia mchanga kwenye ardhi ambayo imenajisika, ambayo ya mchanga. Ndio akasema walau intakala minha shay'un ila ghairiha, kwenye ardhi iliyokuwa tatrib kimetoka kitu pale karukiwa upande mwingine. Fa in urida tathiru almuntaqil min at-tini, ikiwa kile kilikusudiwa kutahirishwa mbali inatokana na udongo, lam yajib tatribuhu, sababu pale penyewe pana mchanga, sio wajibu kutumia mchanga. Wa in urida tathiru almuntaqil ilayhi, ikiwa panahitajiwa pale kutahirishwa kwa mchanga, wajaba tatribuhu, ni wajibu patumie mchanga, kama tulivyosema pale mwanzo ikiwa mtu imemrukia ile najisi nzito, anaanza tu mara imemrukia katika kuosha na haijaondoka laini, kama pale panapohitajika mara saba pamoja na mchanga, na hapa ilipoingia katika mwili au nguo panahitajika mara saba pamoja na mchanga. Haya, ndio akasema walau tatayara, lao imeruka, min ghasalati ghairi al-ardhi turabia, katika majosho lakini sio katika ile ardhi ya mchanga, imeruka nini? Shay'un, kitu, ila nahwi thawbin, mfano kama kwenye nguo yale niliyosema ile imemrukia kwenye nguo, thawbi ghasala almutatahhira ilayhi biqadri ma baqiya min alghasalati, kama nilivyosema ataosha kile kilichorukia katika ile nguo yake kwa kiasi kile kilichobakia katika maosho pale sehemu anayoosha pale, kaosha mara tatu. Katika zile mara tatu, baada ya kuoshaondosha ile aini najasa, ile josho la tatu limemrukia kwenye nguo au kwenye mwili wake au imeingia sehemu nyingine pale, ikawa pamebakia majosho manne, hilo rukia kwenye nguo au mwili wake au sehemu nyingine, na hapa pia pataoshwa majosho manne kama ilivyokuwa pale pamebakia majosho manne. Tupo pamoja eh? Naam. Fa in kana min al-ula wajaba ghasluhu sita, ikiwa katika josho la kwanza itakuwa imebakia majosho sita. Wa hakadha ma tatrib, na hivi basi pamoja na kutumia na mchanga, mchanga utahitajika eh? Kwa mchanga hapajatumika mchanga bana. In lam yakun tur, ukiwa ile sehemu sio mchanga, wa illa fala tatriba, kwa hivyo itakuwa hakuna tatrib kama nilivyosema mwanzo ule, ikiwa imetoka kwenye mchanga ikaingia kwenye mchanga sehemu nyingine, au sio? Tayib. Tayib. Hapa namba akasema falau jumi'atil ghasalatu kulluha, lao yalikusanywa yale majosho yote yale, mtu anaosha kile kitu, yale majosho yamekusanyika kama mfano kwenye tasa vile, fi nahwi tasti, yamo ndani ya tasa. Thumma tatayara minha shay'un, kila likatoka tone mle pop, kikamrukia tone lile kwenye nguo au mwili wake, ila nahwi thawbi, mfano kwenye nguo, wajaba ghaslu sita, ni wajibu kuosha ile sehemu iliyorukia mara sita. Sababu lihtimali ala almutatahhira min alula, kwamba nini kuchukua kwamba lile lilomrukia inatokana na lile tone la mwanzo, tone la mwanzo inategemea mfahamu kwamba nini ati tone mwanzo, osho la mwanzo, osho la mwanzo katika majosho saba yale. Kwa hivyo anaambiwa sita sasa aoshe pale, japo yale yamekamilika, yamekusanya majosho yote yale. Fa in lam yakun turbun fil ula, ikiwa sio katika mchanga, katika ile la kwanza, wajaba tatribu, ni wajibu kutumia mchanga. Wa ila iko pahali penyewe kwenye mchanga, fala, hakuna wajibu kutumia majosho, kutumia mchanga, sawa eh?
Tayib. Anasema wayughsalu min sairi ay baqi najasati, na huoshwa katika najisi zilizobakia. Ina maana sio najisi ile mukhaffafa ya mtoto wa mdogo wa kiume asiyetimiza miaka 2 na akawa hajala chakula isipokuwa maziwa tu, na sio najisi nzito. Ina maana hizi baki ya najisi nyingine zote zilizobakia, ndio tunazungumza sasa hukumu yake. Wayughsalu min sairi, na huoshwa katika ai baki ya najisi anajasati zilizobakia zile, maratan wahidatan, toshwa mara moja tu. Wa fi baadhi nusakh, na katika baadhi ya nuskha nyingine, vitabu vingine, maratan hakuja kuandikwa maratan wahidatan, maratan bas, sawa. Tati alaihi, mara moja hiyo inapita juu ya kile kitu kilichonajisika, pengine imeingia damu au usaha, unafahamu eh? Ikiwa ikipitishwa pale na ikaondoka na ile aini, sawa eh? Ikiwa hajaondoka lazima iondoke aini. Tati alaihi wa thalathu, na mara tatu. Wa fi baadhi nusakhi wa thalathatu, nuskha nyingine imeandikwa thalath, nuskha nyingine zimeandikwa thalathatu bitai, na hiyo bitai hiyo afdalu, bora tumiki wa thalathatu, na kuosha mara tatu ni afdalu, ni bora, ile sehemu ile najisi isiyokuwa nzito wala isiyokuwa ile mukhaffafa. Tayib, wa'lam, jua, fi'lu amri ya alima, alima ya alamu, i'lam, jua, sio jua ile ile kwa juu linatumulika. Maana hiyo wanaamrishwa jua, maana tambua haya yanakuja sasa hivi. Wa'lam, jua, anna ghusalata najasati, kwamba josho lile la najisi, baada taharati almahalli, baada ya kutoharika mahala, almaghsuli, palipooshwa, tahiratun, josho lile linakuwa liko tahara, lakini kwa msharti, ndio hiyo in harfu sharti. In infasalat, yakipambanuka hayo maji hayo, ghusala hiyo ikipambanuka, ikawa ghaira mutaghayyiratin, yakawa sio yaliyobadilika. Pahala palikuwa na najisi ya hukumia, manake sio ainia. Hapa palikuwa na mkojo, lakini sasa panakuja kuoshwa, hakuna sifa yoyote katika zile tatu, hakuna tamu, hakuna launun, hakuna rihun. Sasa hii ndio unapitisha maji kama alivyosema Mwenyezi Mungu, yakfika jarul ma ala alhukmiyya wa an tuzala al-ain min wa an tuzala al-ain min ainiya. Ndio anazungumza sasa hivi hapa Sheikh hapa. Beti moja hii, shatri moja imezungumza kwanza yakfika jarul ma ala alhukmiyya, ila kutosha wewe kupitisha maji kwenye najisi ya hukumia. Najisi ya hukumia ni ipi? Ni ile ambayo hakuna tamu wala launun wala rihun. Hapa inajulikana pana najisi hapa paliingia, lakini pesa imedisapia, harufu hakuna, hakuna chochote, lakini tunajua pana najisi. Nini hukumu yake? Ndio hii yakfika jarul ma ala alhukumia, ila kutosha kupitisha maji juu ya najisi hii hukumia. Yashakupita pale maji pale pala tohara. Sasa yale maji pengine mtu anayahitaji, ndio mafukaha wanazungumza vitu ambavyo mengine nasema makusudi nini haya? Sasa kuna unahitaji maji yale, umefahamu eh? Sasa yakufika jaru ma ala alhukumia, yakutosha maji ya kupitisha maji juu ya najisi hukumia. Alafu anasema antuzala alainu min ainia, na ili yale maji lile josho lake lile maji yale iwe tunahitaji kama tohara, hukumu yake ya tohara, kuna sharti ndio hizi. Kwanza anasema in infasalat ghaira mutaghayyira, ikipambanuka kasi iliyobadilika. Walam, sharti ya kwanza, walam yazid waznuha baada infisaliha amma kana baada itibari miqdari ma yashrabuhu almaghsulu min almai. Hadha in lam tablughu qullatayn, in lam tablughu qullatayn fa in balaghathuma fashartu adamu taghayyuri. Anasema kwanza in infasalat ghaira mutaghayyira, ikiwa imepambanuka yale josho ile ndio kusala inaitwa ile, yale maji yaliyoshwa ile sehemu iliyonajisika ile kwenye najisi hukumia. In infasalat, yakipambanuka, ghaira mutaghayyira, yasiyo yenye kubadilika. Hapa pameoshwa, baada ya kuoshwa maji tumeyategea mbele, tunaja nayo tumeyakinga kwa sharti ili maji yale yawe tohara tuweze kuyatumia kwa sharti hizi inakuja. Kwanza yasiwe yamegeuka, Walam yazid waznuha, na wizani wake sio umezidi. Sasa hiyo kazi nyingine. Vipimo hivi sijui vitapatikana mafuka watu mtihani kweli kweli. Walam yazid waznuha, na wizani yake ikawa hakuzidi, baada mfiswaliha, baada ya kupambanuka pale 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 pooshwa pale, yale maji yakapambanuka akachukuliwa, ama yakawa yamepambanuka na sehemu ambayo kana baada ya itibari, ndio ilikuwa baada ya kuzingatia miqdari, kiwango ambacho yatasharabuhu almaghsulu min almai, kinakunywa sehemu kama hiyo, lile sehemu, ile sehemu inakunywa sehemu almaghsulu, kile kilichoshwa kile sehemu kilichoshwa kinakunywa min almai, kutokana na maji. Hadha hii in lam tablugh kullatain, ya maji yaliyoshewa haya ikiwa hajafikia wingi wa kullatain tunahitaji basi ili haya yawe tohara tuweze kuyatumia, sharti zake ni kwanza yawe hayajageuka. Kigeuka tuona hayabadilika rangi au tamu au harufu, hiyo ndio kubadilika kwake. Kisha wezani sio kazidi, kama imezidi wizani kutokana na pahala paliposafishwa wizani sijui hata kutumika kipimo gani. Tumefahamiana eh? Ili maji tuyahitaji tuyapate kwa vile tunahitaji, yawe yamesalimika na hizo sharti mbili, yasiwe yamegeuka wala yasiwe yamezidi wizani. Naam. Alafu akasema na haya hadha, hii hukumu iliyoko hapa, in lam tablugh kullatain, haya maji yaliyotumika katika kutaharisha babala yakiwa hayakufikia wingi wake kullatain, eh? Fa in balaghathuma, yakifikia hii ghusala hii ikiwa imetimia maji kulateni, imekuwa tahara pale maji yaliyochoshwa yaliyooshwa yametimia kulateni na kuzidi. Akisha fashatu, alafu na shati adamu taghayyur, na kahajageuka, basi hapahitaji mambo ya wizani wala nini, hukumu yake tahara, sababu maji yaliyotumika ni kulateni na hajageuka, basi ndio sharti yake moja tu. Lakini kama duni kulateni, sharti mbili, yasizidi wizani wala asigeuke. Sawa? Naam. Kapiga mfano mundani hii aliposema walam yazid waznuha baada infisali amma kana baada itibari miqdari ma yatasharabuhu almaghsulu min alma. Kasema Basha Bajuri, vipi yani? Anasema ai wa ma yamujuhu, na kile ambacho kinatema min alwasakhi, kutokana na uchafu wa tahiru kwa tahara. Fa idha kanat alghusala, anapiga mfano itakapokuwa lile josho lile, kabla alghusli biha, kabla kuoshewa, qadra ritlin. Fa idha kanat alghusala, likiwa yale maji hutumika kabla ghusli biha, kabla kuosha pale pale, qadra ritlin, yana kiasi kama ratili. Wa kana miqdaru ma yatasharabuhu almaghsul min almai, na ikawa kile kiwango kile ambacho kinakunywa chenye kuoshwa kutokana na yale maji, qadra uqiya, kiasi cha ukia moja, wakia moja. Wa ma yamujuhu, na kile ambacho kitatema kile kitu, min alwasakhi, kutokana na uchafu, maana uchafu utatoka pale, nisfu uqiya, nusu ya waqiya. Wa kanat, ikawa lile ghusala lile baada ya ghusli, baada ya kuosha, ikawa imebakia nini? Ritlin illa nisfu awqiya. Umefahamu eh? Imekuwa ni ratili moja isipokuwa nusu ya wakia tu. Sudika, mafahamu eh? Itakuwa imefahamika manake annahu lam yazid waznuha baada itibari miqdari ma tasharabuhu almaghsul, kwamba yale maji yale kwamba hayakuzidi wizani baada ya kuzingatia kile kilichokunywa ile maji semlosho almaksudi ile semlosho min almai, kutokana na maji, wa mamuju, na kile ambacho kimetema kile min alwasakhi tahiri, kutokana na taka iliyokuwa tahara. Hapo maji hayo itasadikiwa kwamba sasa haya yako tahara. Ina maana yakiwa yamepungua zaidi, mfahamu, yamepungua zaidi itakuwa hayafai, na ikiwa yamegeuka itakuwa hayafai. Ndio maana yake, sawa eh? Anasema walamma faragha almusannifu mimma yathuru bilghasli, zama alipokuwa amemaliza mtunzi rahmatullah alayhi, mimma kutokana na yale ambayo yathuru hutoharika bilghasli, kwa kuosha, sharaa ameingia sasa huyu mtunzi rahmatullah alayhi fima, katika kile ambacho yatuhuru bilistihalati, hutoharika kwa kugeuka. Yatuhuru bilistihalati, hutoharika kwa kugeuka. Wahia navyo inqilabu, kugeuka ni vipi? Wahia na huko kugeuka ni vipi? Inqilabu shay'i, kugeuka kitu, min sifatin, kutoka kwenye sifa fulani, ila sifatin ukhra, kwenda katika sifa nyingine. Hiyo ndio maana kugeuka, sawa eh? Atapiga mfano. Faqala, akasema wa idha takhallalatil khamru, na pindi likigeuka siki, khamri shizi, yani tembo eh? Wa idha takhallalatil khamru, alkhamratu, pindi likigeuka shizi, likigeuka siki, shizi likageuka likawa siki. Shizi ni mdevu, mvinyo, mvinyo umegeuka imekuwa siki wenyewe. Wahia, na hili khamri ni lipi? Almutakhadhatu min ma'il inab, lenye kutengenezwa kutokana na maji ya zabibu, ndio khamri eh? Khamr asili yake inatengenezwa na maji ya zabibu, ndio khamr. Kisha tena vingine vikaja tena, kuna pombe, kuna pombe kali sijui, kuna kangara, kuna gongo sijui kuna parago, ni mradi vyote hivyo eh? Basi hiyo inatengenezwa na maji. Wa hiya almutakhadhatu min ma'il inabi, ni ile ambayo yenye kutengenezwa kutokana na maji ya zabibu, yani asiri, juisi la zabibu, zabibu imekamuliwa maji yake yale eh? Muhtaramatan kanat alkhamratu am la, sawa lile shizi lililokuwa lenye kuheshimiwa tukufu au sio tukufu. Vipi yani tukufu? Tokea mwanzo lile shizi lile linatengenezwa, lile limekuja lile linatengenezwa kwa ajili ya kutaka kufanya siki, ndio inakuwa muhtarama. Tusikilize ibara hii, ibara muhimu kujua. Vipi mbona shizi limeitwa muhtarama? Muhtarama akitokea mwanzo lile haiwezekani kuja siki, ila mwanzo ije pombe ile mvinyo ile shizi. Sasa ikiwa lengo toka mwanzo hii tunalifanya ili lije siki, lije shizi, kisha tunataka kuifanya siki, hii ndio khamri ni muhtarama. Na hii khamri ikiwa imekamuliwa kwamba ibaki iwe hivi vishizi, hii ndio ghairu muhtarama. Sawa, ndio maneno haya muhtarama. Kataja Sheikh Bajuri anasema muhtaramati kanat khamran hiya allati usirat, imekamuliwa la biqasdi alkhamriya, sio kwa sababu kufanya shizi, bi an usirat biqasdi alkhaliya, imetengenezwa imekamuliwa kwa sababu lengo utakufanywa nini? Siki. Sawa eh? Au la biqasdi shay, au sio kwa kusudi la kitu chochote. Wa qawluhu am la, ay yani ay lam takun muhtarama wa hiya allati usirat, ni neno ambalo limekamuliwa biqasdi alkhamriya, umeona, kwa sababu ya kulifanya nini? Shizi. Wayajibu iraqatuha, hili lilokamuliwa, zabibu zimekamuliwa ili ipate kutengenezwa shizi, mvinyo ile, hii ni wajibu kuimwaga juisi hii ya zabibu iliyotengenezwa kukamuliwa, lengo kutengenezwa mvinyo, hii ni wajibu kuimwaga kama alivyosema Sheikh Bajuri eh? Wayajibu iraqatuha hina idhin qabla takhalluli, imwagwe kabla lijawa likawa shizi.
Kabla lijawa takhalluli kuja kuwa siki. Sawa? Kwa sababu likija likaguka siki litakuwa si halali siki ile, hata ikigeuka yenyewe. Kwa sababu gani? Lengo toka mwanzo ilikuwa ni kufanya mvinyo, kisha jamaa wakaghairi tu, wakasubiri sasa, basi wacha tufanye nusu yake mvinyo, nusu yake labda tufanye siki. Ile siki ile itakuwa si tahara. Kwa maneno haya, ibara hii ndio mafumu yake eh? Kwa sababu gani? Toka mwanzo anasema ni wajibu kumwaga, wakati ndio ile juisi ya zabibu yenyewe ikisha kumenywa ikakamuliwa, sasa inasubiriwa ije kuwa mvinyo. Kisha kuja mvinyo ndio inakuja kuwa siki. Sasa lengo lake ikiwa ni kufanya hivyo, kufanya ni mvinyo tu, hii ikamuliwa lake la mwanzo ili kabla ijawa mvinyo, hukumu yake lazima imwagwe. Sawa eh? Naam. Hii anasema hadha tafsil, hii tafsiri yote iliyofanywa hapa, upambanufu wetu uliotajwa hapa, fi allati asaraha almuslimu, katika shizi ambalo amelikamua Muislamu. Wa amma allati asaraha alkafiru, ama lile ambalo amelikamua kafiri, fa hiya muhtaramatun mutlaqan, na kwa alikuwa muhtarama. Kafiri kalikamua moja kwa moja muhtarama. Tutalisubiri lije shizi, likigeuka si shizi, tutaifanya ligeuke siki, itakuwa halali yetu. Tuko jamani? Ha? Na aliposema wa idha takhallalat al-khamr, hili neno litakhallal peke yake limetumika jina la ile siki. Siki inaitwa al-khal, siki inaitwa al-khal, kwa hivyo limetumika ile jina lake. Wa idha takhallalat al-khamratu, shizi likigeuka siki. Wa hiya almutakhadhatu min ma'in inabi, nano lililofanywa lilotengenezwa kutokana na maji ya zabibu. Muhtaramatan kanat alkhamratu, sawa ile khamri ikiwa muhtarama, ndio tuliosema iliyokamuliwa kwa lengo kwamba ije kuwa shizi kisha lije siki, ile ndio muhtarama. Muislamu tena ndio kafanya kazi hiyo. Amla au sio muhtarama, khamri sio muhtarama, ni manake itakuwa lipi? Ni lile ambalo mtu toka mwanzo anakamua zile zabibu, lengo lake anataka kufanya ije shizi, sio siki, ndio ghairu muhtarama. Wa maana takhallalat, nini maana takhallalat? Sarat khallan, limegeuka kuwa siki eh? Wa kanat sayruratuha khalla, na kule kuwa kwake kuwa siki, binafsiha, limegeuka wenyewe, limegeuka wenyewe, hakujatiwa kitu. Tahurat, hukumu yake hiyo itakuwa ni tahara. Mwanzo ilikuwa shizi, likageuka likawa siki, hukumu yake iko tahara. Wakadhaa vile vile lau takhallalat, lau limegeuka siki, binaqliha, kwa kulihamisha, kuligurisha, min shamsin ila dhillin, lilikuwa liko juani hili shizi, tukalitoa juani tukalileta kivulini na mtungi wake. Wa aksihi, na kinyume chake, lilikuwa lipo kivulini, ili mtungi wa shizi ulikuwa uko hapa kivulini, tukauchukua mtungi tukaenda kuweka juani, kisha ligageuka likawa siki. Nini hukumu yake? Tahurat, tahara. Sawa eh? Na likitoharika lile na mtungi wake pia ndio umetoharika. Sasa lile kaida linafoka, linatoa mapovu. Umefahamu eh? Linatoa mapovu. Likirudi chini, nini hukumu yake? Tahara. Ama ikishuka kwa kumewekwa mfuniko, ule mfuniko itabidi utaharishwe. Sawa eh? Ama mle katika ule mtungi itakuwa mashaka. Sasa mtungi utoe ile bila labda patumike mrija. Kaona tu petroli na tenki unatia ndani ya geloni. Hayatoka marefu, hakuna taklifu hiyo. Mfahamu eh? Tayib. Wa in lam tatakhallal al-khamratu binafsiha, likiwa halijageuka siki lile khamri lile, ile shizi haijageuka kuwa siki binafsiha wenyewe, bal khullilat, bali limefanywa siki bitarhi shay'in fiha, kwa kutoa kitu ndani yake, lam tatuhur, haijatoharika wala haitakuwa siki halali kuitumia hiyo. Hata kitu cha tahara, pengine katia maji ya zamzam kidogo, au katia maji ya zamzam, au katia kijiti kiko tahara, au akasema tutie kidogo khamira Au tutie kidogo chochote japo cha tahara katiwa, kisha ndio ikageuka ikawa siki. Hata ikiwa pengine kile kitu sio umesababisha, lakini kwa vile kimetua kitu na huyu jamaa anayefanya mbaya, hukumu yake lile halijatoharika, najisi, itakuwa sio siki halali.